Waswahili walisema kwamba hakuna kama mama na uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Wakasema tena kwamba mama ndiye Mungu wa dunia. Swali ni je, kila mama yuko na uchungu na mwanae? Karibu sana katika kisa cha kusikitisha cha mwanamama Lucy, raia wa Chicago nchini Marekani, aliyeamua kuwauza watoto wake wote watano ili tu kujikwamua na ugumu wa maisha ambao alikuwa nao. Mimi naitwa Felix Mwenda. Kwa mara ya kwanza picha hii ilionekana mjini Indiana nchini Marekani Agasti 5 mwaka 1948, ikiwaonyesha watoto wanne wamekaa mbele ya bango lenye maandishi yaliyokuwa yanasomeka "Four Children for Sale", yakimaanisha kwamba watoto wanne wanauzwa, na pembeni yake akiwa amesimama mama yao aliyejificha sura yake. Chini ya maneno haya kuliandikwa maneno mengine yaliyosomeka "Inquire within", yakimaanisha kwamba unaweza kuuliza kwa kupatiwa maelezo zaidi. Mama yao aliyekuwa anaitwa Lucille Cherry Fox, raia wa Chicago nchini humo, alieleza kwamba mara baada ya mumewe Ray kufukuzwa kazi ya udereva mgodini, walifukuzwa pia katika nyumba yao ya kupanga waliokuwa wanaishi. Hawakuwa na sehemu yoyote ya kuishi, pesa na chakula hawakuwa navyo, na walikuwa na watoto wanne waliokuwa wanawategemea. Maamuzi walioyafikia kwa pamoja mke na mume ni pamoja na kuwauza watoto wao wote wanne. Ni kweli wakaridhia kuwapiga bei watoto wao wote ambao ni Lana aliyekuwa na umri wa miaka 6, Raleigh aliyekuwa na umri wa miaka 5, Milton aliyekuwa na miaka 4 pamoja na wa mwisho Sue Ellen, huyu alikuwa na miaka 2. Ajabu ni kwamba mama yao huyo alionekana pichani akiwa ameziba uso wake, wakati huo alikuwa na ujauzito. Walipanga kwamba hata mtoto huyo atakayezaliwa pia naye watampiga mnada, na kabla hata hajazaliwa walimpatia jina kwamba ataitwa David. Baada ya kuliona tangazo hilo, ndugu zake mwanamke walimshtaki Lucy kwa kuwauza watoto wake, na ni kweli alikuwa ameshawauza. Haikujulikana kabisa ni kitu gani kilitokea mara baada ya pale, kwa sababu miezi michache tu mara baada ya kujifungua na mtoto kuchukuliwa, mumewe Ray akafariki kwa mshtuko wa kuwauza watoto wake wote watano. Miaka ya 1940 maisha katika nchi nyingi barani Ulaya pamoja na Amerika, hasa nchini Marekani, yalikuwa ni magumu mno. Hii ilitokana na vita ya pili ya dunia kuleta uharibifu wa miundombinu pamoja na ukosefu mkubwa wa chakula. Na hata mara baada ya vita kuisha mwaka 1945 bado maisha yaliendelea kuwa magumu maradufu. Mamilioni ya raia nchini humo walifukuzwa kazi, waliharibiwa vibaya nyumba zao. Familia ya Bwana Ray Cherry Fox pamoja na mkewe Lucy ikiwemo. Watoto wao wawili Raleigh pamoja na Milton wao waliuzwa kwa mfanyabiashara Zottman wa mjini humo, ambaye huyu alisema kwamba anawanunua watoto hao ili tu aende kuishi nao kama msaada kutokana na ugumu wa maisha ambao wangeendelea kuupitia iwapo angebaki na mama yao. Mwaka 2013 Raleigh alisema, mama yangu aliniuza kwa $2. Ilikuwa ni pesa ndogo sana. $2 ni sawa na shilingi za Tanzania kama 4,500 hivi. Inakuwaje mtoto wako wa kumzaa unamuuza kwa shilingi 4,500? Raleigh ambaye alikuwa ni mtoto wa kike alisema kwamba hali ilienda kuwa tofauti kabisa na vile walivyotarajia. Katika maisha yao mapya nyumbani kwa Zottman, walianza kulazimishwa kufanya kazi ngumu mashambani kwa masaa mengi wakiwa bado wadogo, huku wakinyimwa chakula. Akiwa na umri wa miaka 17 tu, Raleigh alitekwa na kubakwa, kitendo kilichopelekea apate ujauzito. Ndipo Bwana Zottman akamfukuza na kusababisha ugumu wa maisha kwa binti huyo kuongezeka maradufu. Baadaye akaenda kuishi katika kituo maalum cha kuwalelea mabinti waliokuwa na ujauzito.
Kaka yake Milton aliendelea kuishi kwa mateso makali katika familia ya Bwana Zoteman ambaye alikuwa ni mfanyabiashara. Hali hiyo ilipelekea kuathirika kisaikolojia, na hata wakati akiwa mkubwa anasema kwamba alikuwa anatumia muda mwingi sana kukaa hospitalini, katika hospitali za utimamu wa akili. Raleigh pamoja na kaka yake Milton hawajawahi kuonana tena tangu Raleigh afukuzwe na ujauzito akiwa na umri wa miaka 17. Walikuja kuonana tena kwa mara nyingine mwaka 2013 wakiwa tayari wamezeeka. Mwenzao mwingine Sue Ellen alinunuliwa na familia ya Bwana Johnson ya mjini humo, ambapo naye mwaka 2013 alifanikiwa kukutana na wenzake wawili, na anasema kwamba bado alikuwa nayo gauni yake aliyovaa zamani kipindi ana miaka 4 wakati anauzwa. Mdogo wao wa mwisho David, ambaye walimwacha bado hajazaliwa, aliuzwa kwa familia ya Harry McDaniel, ambao hawa walikuwa ni watu wazuri tu, walikuwa wanapenda kuwasaidia watoto waliokuwa wanaishi katika mazingira magumu. Baada ya kuwauza watoto wake wote watano, mama yao aliolewa mbele na kupata watoto wengine wanne wa kike. David alisema kwamba mara baada ya mama yao kuwauza hajawahi kuwasiliana nao. Alikuwa na wajali watoto wake wapya huko alikoolewa. Wao aliwasahau kabisa kwamba waliwahi kuwa watoto wake. Milton pamoja na dada yake Sue Ellen walisema kwamba katu hawatokuja kumsamehe mama yao huyo. Milton yeye akisema kwamba mama yao aliwachukia sana, aliwauza kwa bei ndogo sana, na katu hajawahi kuwatafuta hata kuwasalimia au hata kuwaomba msamaha. Kwa hivyo na wao hawatoweza kumsamehe tena mama yao. Ellen yeye alisema kwamba mama yao huyo itapendeza kama atachoma moto wa milele jehanamu mara baada ya kufariki, na huku mdogo wao wa mwisho David akiwa ameshaharibika kiakili kwa msongo wa mawazo ya muda mrefu juu ya tukio hilo ambalo waliwahi kufanyiwa na mama yao. Anasema kwamba hajawahi kuacha kuwaza. Miaka yote katika umri wake wote yeye amekuwa ni mtu wa mawazo tu, na ndio maana akasema kwamba maisha yake mengi ameyatumia akiwa katika hospitali za utimamu wa akili. Mwaka 2013 David alisema kwamba hajawahi kututafuta na kutuomba msamaha. Maana yake alipenda sisi tufe, hakujali kabisa kuhusu sisi. Wote wanne walikutana mwaka 2013 kwa mara yao ya kwanza tangu wauzwe, lakini kwa bahati mbaya dada yao mkubwa ambaye alikuwa anaitwa Lana, huyu alifariki mwaka 1998 kwa maradhi ya kansa akiwa na umri wa miaka 56. Je, unadhani ile dhana ya kusema kwamba mama ndiyo Mungu wa dunia bado itaendelea ama itawalenga tu akina mama wachache wanaojielewa? Kumbuka kwamba wengi wanaishia kutoa mimba, wengi wanaishia kuwatesa watoto wao, wengi wanawatelekeza na kujali zaidi maisha yao. Je, akina mama hawa pia wanastahili kuwepo katika kauli ile ya kwamba mama ni kila kitu katika dunia? Mimi naitwa Felix Mwenda. Usiache kusubscribe,